Ahadi ni deni. Kwanza hapo kwa Waswahili. Waswahili ni watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili bwana. Mimi hivyo ndivyo ninavyofahamu maana halisi ya neno Waswahili. Basi Waswahili sisi huwa tunasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulilipa. Bwana, kwa sababu ukiahidi kitu kukitekeleza ndio unakuwa umelipa hivyo. Mimi nilikuahidi nitakuletea wataalam kutoka KUWASA ili tuweze kuzungumzia bili za maji, kwa sababu kulikuwa na maswali kadha wa kadha. Bwana, tunaibiwa maji, tunaibiwa bili, mambo mengi kweli kweli, hasa yaliyoibuka wiki ile, wiki ile nyingine ile. Basi tukasema siku ya leo mtaalamu atakuwepo hapa ili aweze kutoa ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo utamuuliza wewe msikilizaji, lakini pia yale ambayo ameandaa ili kukushirikisha siku hii ya leo. Lakini tu nikwambie msikilizaji, siwezi kukuacha nyuma kabisa. Kuna daraja ambalo linatuunganisha sisi hapa ndani ya mjengo, lakini kutoka pale popote pale ulipo, yawezekana ni Mlole, Kazegunga, watu wa Kasulu, watu wa Uvinza pia, na mimi nanipata vyema kabisa kupitia nambari zangu za simu 0743 25 16 94. Hilo ndio daraja linalotuunganisha kutoka hapa na huko ulipo. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0743 25 16 94, lakini kupiga simu moja kwa moja hapa studio kupitia nambari 0744 13 92 84, na hapo utaweza kutupata vyema kabisa. Uliza swali lako au uliza kitu chochote ambacho nataka mtaalamu aliyopo hapa ndani ya studio haweze kukitolea majibu. Nikwambie tu hii ni Morning Jam ya Kikora Radio, na hapa tupo mgodini tayari kupata madini kadha wa kadha. Na leo nilikwambia niko na mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka huko KUWASA. Yeye anafahamika kwa jina la Philipho Ufunga. Mkurugenzi, karibu sana.
Ufunga, ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma, KUWASA.
Naam, kwa hakika msikilizaji anakupata vyema na natamani kufahamu mengi kupitia kwako, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana kwa siku za hivi karibuni, hasa tukijikita katika zoezi hili la usomaji wa mita za maji, hasa katika mambo ya bili. Kwanza tuanze, huu mchakato umeanza lini kwanza wa usomaji wa mita hizi ili tuweze kupata hizi bili za maji?
Mchakato wa usomaji wa mita kwa kila mwezi unaanza tarehe 20 na unakoma kati ya tarehe 30 mpaka 31.
Naam.
Na imekuwa ni vyema kupata nafasi ya kuzungumza juu ya mchakato wa usomaji. Hapo awali kabla ya maendeleo kidogo ya teknolojia na uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita kwenye huduma ya maji, tulikuwa na changamoto kidogo. Kuna wakati kabla hatujafika kwenye kuwafungia wateja wote mita, tulikuwa na kitu kinaitwa flat rate, lakini kwa sasa tumeondoka huko. Sasa hivi kila mteja wa mamlaka ya maji ana mita yake aliyofungiwa. Na kwa kuwa kumekuwepo na changamoto za hapa na pale za malalamiko yanayohusiana na ankara, serikali kupitia wakala mtandao wamekuja na mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kunapunguzwa au kama sio kuondoa kabisa changamoto ya kuwepo na malalamiko yanayotokana na ankara. La kwanza, kwa sasa usomaji wa dira za wateja ni shirikishi. Ni shirikishi kwa sababu kila mita inaposomwa, kwa maana yule msoma mita anapofika nyumbani kwako akasoma mita, kila anaposoma mita yule mteja anapata ujumbe wa kumtaarifu kwamba mita yako imesomwa, na ujumbe unakuwa unasoma ndugu fulani, leo tarehe fulani mita yako imesomwa kutoka let's say 10 mpaka 15. Usomaji wa nyuma ulikuwa 10, usomaji wa sasa ni 15, matumizi ni uniti 5. Tafadhali hakiki, alafu kama kuna changamoto yote piga simu, kuna namba inakuwepo kwenye ule ujumbe ya huyo msoma mita. Sasa mara nyingi tumekuwa na changamoto kidogo. Hizi jumbe zinapowafikia kwa maana ya wateja, bado kumekuwa na namba ndogo ya wateja ambao wanahakiki usomaji wao. Sasa hili jambo mwisho wa siku linatuletea malalamiko kwa sababu unakuta kuna makosa ya kibinadamu yanaweza kujitokeza. Wakati wa usomaji unaweza kukuta msoma mita ni kweli katika hali ya kibinadamu tunasema aka overlook. Badala ya namba 4 akaandika namba 5.
Ndio.
Kwa hiyo alitakiwa andika 43 akaandika 45.
Kitu ambacho ukiangalia kwenye mita inasoma 43 na sio 45. Umuhimu wa zile message ni wewe sasa unayeipata kuhakiki ile namba ambayo umeletewa, je, ni halisi? Kama sio halisi, una wajibu wa kupiga simu KUWASA kuwaambia kwamba hii namba mlioni amini, huu usomaji mlioniletea sio sahihi, ili KUWASA wafanye marekebisho ya ule usomaji wako, kuondoa hiyo dhana ya bili bambikizi. Kwa hiyo mara nyingi tumeshaanza kupata malalamiko haya yanayotokana na usomaji na tumeyafanyia marekebisho kwenye bili zetu tunazoziandaa, lakini bado kumekuwa na changamoto ya watu wengi kuhakiki usomaji wa dira zao pale wanapotumiwa hizo jumbe.
Okay, sasa zoezi hili kama ulivyoeleza limeanza tarehe 20. Kuna ushirikishwaji wowote wa watumiaji wa huduma?
Ni sahihi, ndio maana ninasema hili zoezi ni shirikishi, na tumekuwa tukitoa hii elimu ya kwamba zoezi hili ni shirikishi. Kuna wakati kuna kuwapo na malalamiko kwamba msoma mita amekuja kusoma mita lakini hatukumuona. Ehe, na inawezekana kabisa kwamba hakusoma kwa sababu hatukumuona. Lakini wakati mwingine mazingira majumba yetu yana changamoto kidogo. Unakuta labda wengi mmekwenda kwenye shughuli za kujitafutia, labda nyumbani kabaki dada peke yake, na wakati mwingine mita ile inaweza kufikika na msoma mita anatakiwa kwenda kusoma mita nyingi kidogo kwa siku. Unakuta amefika amesoma, ni kweli dada wa nyumbani hakumuona kama amefika amesoma na ameondoka. Lakini kwa kuwa tumeona hiyo changamoto, ndio maana tunasema yule mtu ambaye anapokea taarifa za KUWASA, yeye ndio anapaswa kuwa na wajibu wa kwanza kabisa anapopokea ule ujumbe wa usomaji kuhakikisha kama yeye yuko kazini, basi at least amfuadie dada nyumbani, amwambie bwana, hiyo mita inasomwa hivi, soma hizo namba, wameniambia hizo namba zimefika 45, hebu zisome hizo namba kweli hapo ziko 45, au nipigie picha hiyo mita nitumie, kama ana simu hizi janja. Lakini vinginevyo anaweza tu kumuelekeza namna ya kuhakiki ili amwambie kwamba bwana, hicho kilichotumwa ndicho sahihi kinachoonekana kwenye mita, ama hiko kilichotumwa hakiko sahihi, wasiliana nao warekebishe, hiko kilichosomwa ni tofauti na kinachoonekana hapa kwenye mita. Yeah.
Oho. Kuna malalamiko kadha wa kadha ambayo yamekuwepo. Kwanza kabla tujafika kwenye malalamiko hapo, kuna swali moja nilipewa na wasikilizaji niliulize kwamba anatakiwa afanye vipi yule mtu kutoka idara ya maji huko anapofika, anatakiwa kufanya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mpaka kusoma mita, kuna vitu kadhaa anatakiwa kufanya, labda kama vipo ni vipi, kwa sababu kuna maswali kadha wa kadha chini chini hapo.
Ndio. Ndio.
Mtu labda katika majibu yako utakuwa umeshayajibu maswali hayo ya msikilizaji.
Ndio. Ni swali zuri. Kimsingi mtumishi wa mamlaka anapofika kwenda kusoma dira ya mteja, tunatarajia kwa namna ambavyo tunawatrain, tunawafundisha, wanapaswa kuwa na mawasiliano yale ya pale wanapofika, kwa maana ya kwamba kama anakuta watu pale ni lazima asalimie, lazima ajitambulishe kwamba mimi ni fulani, natokea sehemu fulani, nimekuja kufanya kazi fulani.
Naam.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wanapofika kwenye majumba ya watu ni lazima wanafanya hizo taratibu za kujitambulisha na kusalimia na kuwaeleza ni kitu gani kimewapeleka pale kwenda kufanya. Na hiyo ndio tunasema kuna mawasiliano. Wakati mwingine unakuta mteja hasubiri message, kwa kuwa yuko nyumbani na msomaji amefika, anamuona, wanasogea kwa pamoja pale kwenye mita, anamuelekeza kwamba bwana, nimesoma leo, imetoka mwezi niliokuja mwezi jana ilikuwa 45, mwezi huu imekuwa 48, kwa hiyo mmetumia uniti 3. Anamuelekeza namna hata ile ya kusoma ile mita namna ambavyo inatakiwa. Na anapoisoma hata ule ujumbe pia unakuwa unakwenda kwa mteja, lakini inakuwa tena ile jumbe haina kazi kwa sababu mteja anakuwa kwenye eneo lile la mita inaposoma. Kwa hiyo hizo ndo taratibu zetu. Unapofika unagonga, kama ni kuna geti unagonga, unafunguliwa, unafika, unasalimia, unawaeleza wenyeji wako umekuja kufanya kitu gani, na kama mwenyeji wako ana interest ya kujua nini unachokifanya, atasogea pale ambako unasomea ile mita.
Yes, ni muda gani sasa baada ya kusoma ile mita anatumiwa mteja namba zile za nanili?
Sawa. Yeah. Kwanza kuna mambo mawili hapo. Ile message ya usomaji ni tunasema ni ya papo kwa papo.
Ndio.
Pale tu mita anaposomwa na msoma mita anapo, kwa sababu tunatumia simu za simu janja.
Ndio.
Kwa hiyo msoma mita anapoingiza kwenye ile application yetu ya usomaji, pale tu anapo command okay, pale pale ule usomaji ile jumbe fupi inakufikia hapo hapo.
Lakini kwenye kupata sasa ankara ya mwisho, ankara ya mwisho inatoka siku ya mwisho ya usomaji wote ukiwa umemalizika. Yaani kwa maana ya kwamba kama tumeanza usomaji tarehe 20 na wewe umesomewa tarehe 25, itakupaswa usubiri mpaka mtu wa mwisho asomewe tarehe 30 au tarehe 31. Tunapokuwa tumekamilisha usomaji wa wateja wote, pale ndio tunakomandi sasa kwa pamoja zile ankara ziende kwa wateja wote.
Aha.
Yeah.
Msikilizaji, nikwambie tu na wewe pia ni nafasi au ni sehemu ya kipindi hiki unaweza